Ni M&S Podcast kwa mara nyingine tunakukumbusha maisha yanaanzia hapa. Life begins here. Kama kawaida, Mjenga na Salma, karibu katika mazungumzo yetu, na leo tumepata nafasi nzuri sana ya kufanya mazungumzo na mwanadiplomasia mwandamizi, lakini mfanyabiashara pia maarufu sana nchini Tanzania, aliyewahi kuwa balozi wetu wa kwanza Afrika Kusini, si mwingine bali ni Ami Ramadhan Mpungwe. Karibu sana.
Asante sana Bi Salma, nakushukuru.
Hii ni M&S Podcast.
Sawa sawa.
Maisha yanaanzia hapa.
Manake Mjenga and Salma.
Mjenga and Salma.
And Salma.
Yes.
Sawa. Niko kwenye mikono salama I hope.
Yes.
Kazi.
Yeah.
Sawa, sasa tunapomkaribisha mgeni wa namna yoyote ile, huwa tunapendelea sana kwanza kuijua historia yake, tumfahamu Ami Mpungwe ni nani
Sawa.
na alikopita maisha yake, then tutaendelea kuchipi napo kadri muda unavyokwenda.
Sawa sawa. Mimi kama mlivyosema, mlivyonitambulisha ni Ami Ramadhani Mpungwe, mzaliwa wa Ifakara, wilaya ya Kilombero. Nilizaliwa mwaka 51 tarehe 24 mwezi wa pili.
Okay.
Kwa hiyo mwakani msisahau kuniletea.
Miaka 70. Eh?
Eh?
Mwakani?
Mwakani nitakuwa 76 bwana.
Oh, 76.
Eh.
Eh.
Una miaka 76?
Saa hizi 75. Yeah.
Wow. Unakula nini?
Wali na samaki. Inaitwa mchopeke kule kwetu kule.
That's good.
Na kitoga.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Kwa kweli unatuimpress. Yaani na mimi natamani nikiwa na miaka kama yako niwe na nguvu hizo.
Yeah.
Sijui sasa kama tutafika.
Sasa usione picha hivi.
Mapambano. Eh.
Yeah, kwa hiyo nimezaliwa huko, nimekulia huko, nikaanza shule Ifakara mpaka darasa la tano, nianza mwaka 58. Kwa hiyo wakati wa uhuru niko kule mwaka 61, nilikuwa na miaka 10. Baadaye nikahamia Morogoro kwa sababu babangu alikuwa mwalimu, alikuwa anafundisha shule nyingi Morogoro pamoja na maarufu Msamvu.
Okay.
Nikahamia Morogoro, nikaenda kusoma Mzumbe form 1 mpaka form 4 69. Wakati ule ndio tunazungushwa zungushwa, wakati mwalimu analigeuza ile taifa kutoka mkusanyiko wa makabila mbalimbali into one integrated nation. Kupitia kwenye elimu tukawa tunazungushwa sehemu mbalimbali nchini. Mimi kutoka Mzumbe, kutoka Morogoro nikapelekwa Bukoba for high school. Shule kwa ikiitwa wakati ule St. Thomas More, siku hizi inaitwa Ihungo Secondary School. Kwa hiyo kule nikasoma 70 na 71 nika high school. 72 nikajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mpaka 75 nikigraduate BA Political Science na Public Administration pamoja na International Relations umuhimu, lakini basically Political Science and Public Administration. Ndio nikajiunga na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Kwa hiyo kazi niliyofanya hapa duniani ya mshahara ilikuwa kazi moja tu, nilifanya mambo ya nchi za nje 75 mpaka nilipostaafu mwaka 99. Yeah, lakini Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje of course nikaa katika sehemu mbalimbali.
Ulipataje fursa ya kujiunga na Wizara ya Mambo ya Nje?
Siku zile sisi tulikuwa na bahati. Siku zile sisi tulikuwa na fursa nyingi. Ukimaliza chuo unachagua mwenyewe wapi unataka kwenda. Na chaguo kubwa lilikuwa wengine wanaingia kwenye mashirika ya umma, wengine tunaingia kwenye civil service.
Okay.
Kwa hiyo mimi partly kwa sababu ya makuzi yangu, baba yangu being mwalimu, na wakati ule, wakati wa harakati za kupigania uhuru, walimu katika rural areas ndio walikuwa elite, wana radio, wanapata magazeti, wanapiga story pale, watu wanakuja kwa mwalimu fulani ndio anajua mambo yanapokwenda nchini.
Wanaheshimika.
Kwa hiyo kidogo nilipata hiyo influence ya kujua jua mambo ya siasa, mambo haya ya kupigania uhuru, na wakati bado wadogo, sio tu uhuru wa Tanzania, unasikia sikia mambo ya Pathmaker, unasikia kina Kaunda, Kenyatta, Banda, nani, Obote. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa katika mazingira hayo ya pia kufahamu fahamu nini kinatokea hapa nchini na kwenye ukanda wetu. Baadaye jinsi unavyokuwa unasikia na mengine huko.
Na ilikuwa ni kiu yako kufanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje?
Yeah. Nadhani ilinipa interest hasa nilipofanya political science na international relations. Yeah. Na hasa aspect ya international relations, kuna course moja nadhani ni University of Dar es Salaam tu ndio kwa inafundisha wakati ule. Unajua wakati ule, wakati wa harakati za kupigania uhuru zimepamba moto. Na kuna course moja nilifanya ilikuwa inaitwa Imperialism and Liberation in Southern Africa. Na kiongozi wa kozi hiyo alikuwa Profesa Nathaniel Shamuyarira, ambaye alikuwa member wa ZANU huko, mpigania uhuru, lakini alikuwa pia professor at the same time. Na kupitia kwake, kwa sababu kozi yenyewe Imperialism and Liberation in Southern Africa hamna hata vitabu. Kwa hiyo ikawa wapigania uhuru hawa wakina Sam Nujoma wakati ule, wenzetu wengi mashuhuri wa Mozambiki, wa South Africa, wa Namibia, ya Angola, kote kote. Na ndio kwangu mimi binafsi ndio mara ya kwanza nakutana na watu kama hao kina Thabo Mbeki, ndio walikuwa wanakuja kutufundisha fundisha pale. Kuna kina yule rafiki yangu alikuwa rais wa Namibia, Hage Geingob, marehemu.
Marehemu.
Tumekuja kukutana toka tuna admire toka tuko shule, tuna relationship, tunasoma, kwa hiyo ile hamu ya kuingia foreign service ilitokea university.
Na mchakato Okay.
Kwanza nyumbani na university.
Na mchakato wa wewe kupata uteuzi sasa wa kwenda kuiwakilisha Tanzania South Africa kama balozi wetu wa kwanza kabisa ulikuwaje?
Haukuwa mgumu kwa maana kwamba mimi baadaye nimezunguka zunguka sehemu nyingi.
Nadhani pia angeeleza alivyoingia foreign, ulivyopanda mpaka unateuliwa.
Okay. Niliingia 75, tulikuwa sita. Na wenzangu sita. 75. Kufika 79, wakati ule mambo yalikuwa structured vizuri. Wote sita tuka posted. Mimi idara yangu ya kwanza ilikuwa ya Australasia na South Pacific Islands. Ilikuwa Australia, New Zealand na kule gusa Indonesia, Fiji, Nauru kule, Vanuatu, South Pacific kule. Yeah. Kwa hiyo generally ilikuwa mashirikiano ya Commonwealth, lakini mengine ya bilateral. Lakini kulikuwa na element pia za mambo ya kupigania uhuru, hasa mahusiano ya kimichezo baina ya New Zealand na Australia na South Africa, hasa mchezo wa rugby. Kwenye nchi hizo rugby ilikuwa kama dini. Yeah. South Africa ilikuwa kama dini kwa makaburu wale, na New Zealand nao. Kwa hiyo kuna sehemu kubwa pamoja na kwamba huko Australasia na South Pacific mambo ya ukombozi yalijiingiza na yakachukua nguvu kubwa sana. Na hata wakati fulani nilipelekwa kule 1977, nikawa close liaison na anti-apartheid movements zilikuwa zinazo campaign kukatisha mahusiano ya kimichezo kati ya Australia, New Zealand na South Africa.
South Africa.
Moja kule New Zealand ambayo nilikaa muda miezi mitatu kule, ilikuwa inaitwa Halt All Racist Tours.
Na kiongozi wake alikuwa jamaa mmoja ambaye baadaye tukawa marafiki, Trevor Richards. Kwa hiyo kwa pamoja nilikuwa Australasia na South Pacific, pia nilicover mambo ya ukombozi. Kwa hiyo sasa niliporejea hiyo kwa 77, kaendelea 79, wote sita tukapelekwa nje. Kati ya sita mwenzangu mmoja alipelekwa, mwenzetu mmoja alipelekwa Washington, mwingine Paris, mwingine Brussels, mwingine Rome, mwingine Stockholm, Sweden.
Sweden.
Mimi peke yangu nikapelekwa Lusaka.
Lusaka kwenye mapambano.
Yeah. Sasa wakati ule unajua ukipata tiketi ya ndege big deal. Wenzangu kana nitania, wewe bwana. Sisi wenzetu tunangoja tiketi ya ndege, wewe sipanda Tazara tu. Yeah. Mpaka mwishoni nikaambiwa na wakubwa kwamba anayo usikatishwe tamaa na wenzio. Wewe huku nadhani ndio utakuwa Utatusaidia zaidi.
Utatusaidia zaidi.
Yeah. Nakumbuka wakati mkuu alinitania huko utaenda cheza disco tu, lakini huko utaenda kufanya kazi. Na ndio ilinipa nafasi ya kudumu na kujenga mahusiano na shughuli, harakati za ukombozi ambazo tulikuwa tunaziunga mkono na kufahamiana na viongozi wengi. Wakati huo walikuwa bado wanaharakati, baadaye wakainukiwa kuwa viongozi wa nchi hizo. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ya utumishi wangu wa mambo ya nchi za nje, kusema kweli umekuwa sana kwenye harakati za ukombozi kusini mwa Afrika. Labda kidogo tu nilichepuka na kwa mkurugenzi wa Africa na Middle East mwaka 91, ndipo teuliwa kuwa msuluhishi wa mgogoro wa Rwanda mwaka 92 na 93, yale mazungumzo ya Arusha ambayo tulianza mwaka 92 tukakamilisha mwezi Agosti. Tulianza mwezi Mei mwaka 92 tukakamilisha mwezi Agosti, tukapata makubaliano yale ya Arusha, Arusha Peace Agreement Rwanda. Na kwa jukumu letu sisi kama Tanzania tulikuwa tumekamilisha ile kazi vizuri kabisa, tukakabidhi Umoja wa Mataifa kwa utekelezaji. Hiyo tuliwakabidhi mwezi Agosti, lakini lazima niwe mkweli, wakalegalega, wakacheza cheza nayo Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, Januari, hamna lolote linalofanyika la maana mpaka ile ndege ilivyoanguka mwezi April, ndio huyo balaa La genocide.
La genocide. Kwa hiyo genocide mmakuta ndani ya mazungumzo?
Hapana, sisi tulimaliza mwezi Agosti mwaka 93 tarehe 6 tukakabidhi UN, kwa sababu UN ndio ilikuwa na mandate ya, wewe ulikuwa Umoja wa Mataifa, unajua hiyo. Na wakati wote sisi tunazungumza pale Arusha, tunaambia jamani, anzeni mapema hapa hapa Arusha hapa tunapozungumza hizi timeline hizi zinakuwa negotiated, hatuziweki hivi hivi tu. Sasa lakini sisi tunajua matatizo yenu nyinyi UN, wewe utaelewa zaidi. Kabla mjaingia kwenye any peacekeeping mission au mission yao aina yote ya namna hiyo, huwa kwanza mnapeleka reconnaissance mission, reconnaissance mission iandike report kwa Secretary General, Secretary General apeleke enabling resolution Security Council na politics ya Security Council ili kupata approvals za troops, za deployment, troops zinatoka wapi. Sasa hizi process zenu haziendi, hazilingani na timeline tunazokubaliana hapa Arusha. Kwa hiyo tafadhali njooni ili muone huku tunavyofanya na time zetu, ili mlinganishe na process. Yani, unfortunately hiyo halikufanyika, na halikufanyika na UN wakati ule, Umoja wa Mataifa, ambao viongozi wake wakubwa walikuwa wa Afrika. Boutros Ghali akiwa Secretary General na Kofi Annan akiwa Head of Peacekeeping. Kwa hiyo sisi tuliwapa August, wakacheza nao mpaka April. Ile ndege ipo, na sio ndege tu, Kwa sababu ulikuwa utekelezaji haufanyiki kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo ilitoa nafasi sana kwa zile forces of status quo kujipanga, kujikusanya, ambazo hatukuwa wapumbavu sisi Arusha.
Kujikusanya.
Tulijua kuna watu walikuwa hawapendi makubaliano ya Arusha, lakini tungeweza kutekeleza kama tulivyokubaliana na zile timelines, nadhani tungeweza kuzifinya zile forces of status quo. Lakini kwa sababu nothing was happening, kwa hiyo zikapata all the time and they were given all the time to time kujiandaa, kuimport, nini, mapanga na kila kitu.
Ile ndege wakati inakwenda mpaka inatunguliwa ilitokea Dar es Salaam.
Yes.
Na kulikuwa na mkutano.
Naambiwa.
Kulikuwa na mkutano pale Kilimanjaro. Na kuna vitu vingine sasa hivi wala sio siri tena. Wanasema kuna message ililetwa ya kiusalama kwamba rais wa Rwanda akirudi na ndege yake huenda wakaitungua. Na ndio maana ilibidi aombe lift kwa rais wa Burundi. Je, unadhani Tanzania mngeamua kumzuia asiondoke ingetokea?
No. Ile ndege iliyotunguliwa ni ya rais wa Rwanda, ya Habyarimana. Aliopewa lift ni rais Wa Burundi.
Ni rais wa Burundi. Okay.
Yeah. Lakini mimi nilipomaliza tarehe 6 mwezi Agosti, nilichukua leave, nikadhani ningeweza kupumzika wiki moja, lakini kaenda Ifakara, mara nikaitwa ghafla ile ile August, September nikapelekwa Afrika Kusini. Nimemaliza mchakato wa Rwanda, nikaenda kwenye mchakato wa Afrika Kusini. Nilimaliza kabla ya Rwanda, nilimaliza mchakato wa Namibia. Kutoka Namibia nikaenda Rwanda, Rwanda nimemaliza. Afrika Kusini nilikuwa nafanya hata pamoja niko Rwanda. Kwa hiyo nimemaliza August na wakati tunahangaika UN na waje, mimi wakati nimesha September nilishapelekwa South Africa. Kabla tujafungua ubalozi tulikuwa na representative mission. Kwa hiyo nika actually kutoka Oktoba nilihead ile Oktoba 1993 nikawa head wa ile representative mission ya kusaidia ile mchakato ya ukombozi wa Afrika Kusini.
Process ile.
Kwa hiyo Namibia, Rwanda, Afrika Kusini. Kwa hiyo niliondoka mimi mwezi Oktoba. Wakati huku UN wanasuasua, mimi wakati huo niko nahangaika na mambo mengine kule.
Sasa tuje kwenye lile swali, mchakato wa kuteuliwa balozi wa Tanzania wa kwanza Afrika Kusini ulikuwaje?
Honestly, binafsi nimeshtukizwa na wala sikuwa na hamu nao sana. Wewe ulikuwa kwenye foreign service. Mimi nilikuwa director wa Africa na Middle East. Mtu mkubwa sana kwenye diplomasia na balozi zote hizo Wana report kwako.
Wana report kwako.
Sasa kutoka kuwa dingi wa unaangalia balozi zote hizo
Unaenda kuangalia nchi moja.
Nchi moja, na aliochukua nafasi yangu alikuwa my junior. Yeah, alikuwa hadi marehemu Balozi Lweno. Yeah. Sasa una report kwa mtu ambaye
Kwa junior wako.
Ndio taratibu zetu za foreign, lakini ukiwa nje huko unaona balozi mbwembwe mbwembwe, lakini katika mipangilio ya mle ndani. Yeah. Kwa hiyo nilimaliza mwezi wa Agosti mambo ya Rwanda, nikaenda zangu likizo. Septemba wala sijamaliza, nikaitwa. Nakumbuka niliitwa on a Friday jioni, nikaambiwa kesho inatangazwa, lakini huku nyuma niliresist, nikamwambia tutafute mtu yoyote tu, tumpeleke kule mzuri na nini, na tutamsaidia saidia akiwa na matatizo. Mimi nafahamiana nao wale, naweza ka fly 2 days 3 days kumaliza. Mimi kwa sababu apartheid wakati huo, kwa sababu nilikuwa involved, najua itakwisha by 1994. Tuanze mchakato wa kuangalia mambo ya uchumi sasa. Maana diplomasia yetu wakati wote imekuwa ya mambo ya ukombozi.
Ukombozi.
Na mimi nilikuwa na inside story kwamba by 1994 apartheid inakwisha. Naambia, mimi partly nataka nibaki kuiguide department yetu, na kwa sababu mshiriki katika uongozi wa wizara, to move from liberation to economic.
Economic diplomacy.
Yeah. So in that sense I can claim to have been one of the founders of economic diplomacy. Yeah. Lakini nilipoenda likizo naona huku nyuma wenzangu wakanizidi maarifa. Yeah, wakaenda huko.
Na inawezekana likizo imekuwa approved haraka haraka ili
Yeah. Katikati ya likizo nikaambiwa nirudi haraka on a Friday evening. Katibu mkuu ananiambia, bana, najua umekuwa umeresist, lakini rais ameamua na kesho tunatangaza. Unasemaje? Nakumbuka namwambia katibu mkuu, I'm not suicidal. Amempigisha rais mpaka ameamua, sasa nitakataa mimi nani?
Wewe nani kumkatalia rais?
Nitakwenda. Basi ndio nikaenda kufungua na kuongoza ile representative office, na baadaye 1994 baada ya uchaguzi Mzee Mandela kuwa rais na serikali mpya kuundwa, ndio nikachaguliwa kuwa balozi. Kwa hiyo technically hata kurudi sikurudi, nikabaki huko huko.
Kwa hiyo basically wewe ni kwamba ulipelekwa hata kabla ya ubalozi haujaanzishwa.
Yeah, kabla, yeah, kabla.
Yeah.
Na
Hata wakati na sasa kama balozi nakumbuka marafiki zangu wa Wizara ya Mambo ya Nchi, waziri wakati huo alikuwa Mzee Alfred Nzo na naibu wake alikuwa Aziz Pahad. Ambia, na wewe unataka credentials? Wewe si tumeshazipokea.
Mm.
Yeah, kwa hiyo hata mi credentials zangu ilikuwa just a formality.
Formality.
Yeah, nakumbuka hata siku namkabidhi Mzee Mandela, yeah, akavunja protocol zote. Akasema, I'm glad it is you, someone who knows our struggles, who knows our aspirations. I'm very glad that President Mwinyi brought you and nobody else. Kwa hiyo nikaanza utumishi wangu kama balozi wa kwanza, almost a spoiled balozi, kwa sababu mambo yangu yalikuwa line line tu. Nilikuwa na access kwa Mzee Mandela, nilikuwa na access kwa naibu wake, makamu wake ambaye alikuwa personal friend, na nikawa na access na wengi tu ambao tulishafahamiana katika harakati za ukombozi.
Makamu wake.
Kwa hiyo I had a very easy easy, easy, easy life as ambassador, na ndio maana ikanipa a lot of space. Najua unataka kuniuliza, na kwa sababu pia ilikuwa nia yangu ya kukataa kwenda South Africa kwamba tuanze to focus on economic issues, na ndio maana ikanipa a lot of space mimi kuanza kumobilize investments from South Africa into Tanzania, because political coverage haikunipa tabu sana, nilikuwa na a lot of access.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo nikapata a lot of space ya ku mobilize investments.
Sorry, lakini wakati huo ubaguzi wa rangi ndio ulikuwa umechachamaa kweli kweli.
Ndio.
Ndo mlipambana kwa namna gani?
Tulipambana, ndio mapambano. Kwa mfano mimi nilipokuwa kwenye ile representative office, kuna time unakwenda kazini na 8 kilograms za bulletproof vest.
Kujikinga.
Kama yeah. Ilikuwa lazima una choose where to step, where not to step.
Na kwa sababu unajua watu weusi wamefanana, kwa hiyo na wewe mwenyewe unaonekana kama South Africa.
Yeah. Mara ya kwanza ilikuwa hivi. Ilikuwa hiyo, lakini wakati ule pia kulikuwa na violence. South Africa ilikuwa violence. Achia violence ya mapambano, kulikuwa kama mnakumbuka nyinyi, kabla ya ukombozi wa South Africa kulikuwa na a lot of violence, black against versus black violence.
Mm. Mm.
Sijui kama mnakumbuka watu yeah, wanavalishwa walikuwa wanaita necklace.
Black versus black.
Wewe ukishukiwa kuwa adui unavalishwa tairi linatoa moto.
Moto.
Yeah. Kulikuwa na violence kule kwenye ma township kule Soweto, wapi wapi. So there was a lot of violence. Yeah, not only apartheid, kulikuwa na violence Kwa hiyo ilikuwa one had to be careful.
Mm. Mm.
Kama balozi uliwezaje kufight ile, kwa sababu bado ubaguzi ulikuwa bado upo umeshika mizizi. Sasa umeshateuliwa, umesha present credentials zako, hali ilikuwaje?
Hali of course kulikuwa na shamra shamra zile za uhuru, za ukombozi, ile violence ile ambayo kabla ya liberation ilipungua kidogo, kwa sababu sasa kwanza ni ANC ambayo amechukua madaraka na walikuwa wanaweza kutuliza tuliza huko kwenye townships, especially huko ndo kulikuwa na a lot of violence ya black versus black, mambo ya hostel kule, mambo ya kuvalishana hiyo matairi hayo, ukiwa suspected tu kama ni sell out, ni agent wa makaburu, unavalishwa gurudumu limetiwa moto. Sasa sisi na ile shamra shamra sasa ya liberation na nini hizo zikapungua, lakini na pia kwa sababu ANC ndio walikuwa in control, kwa sababu ile previous administration ya wazungu walikuwa hawafiki kule, walikuwa hawana influence wala control kwenye townships, lakini kwa sababu ANC ilikuwa all kwenye huko Bantustans, kwenye townships, kwa hiyo situation ilikuwa under control. Na sisi kama diplomats, of course, it's a difficult fact, lakini unaishi kwenye white area, office zako ziko kwenye, those were much safer.
Na kwenye white area ulikuwa unafeel ubaguzi japo ni balozi.
Oh yeah, of course.
Yeah.
Kwa mfano mimi ile neighborhood ambayo tulikuwa na nyumba ya balozi, nadhani kwa mmojawapo wa Afrika wa kwanza kukaa kwenye ile neighborhood. Yeah. In fact, nakumbuka tuliponunua ile nyumba, it was all white. Ile mwenye nyumba akawa anani brief mimi kuhusu security system ya ile nyumba kwamba ukifanya ukisikia pilika pilika, bonyeza hii, within 5 minutes flying squad wanakuja, sijui polisi wanakuja. Nikamwambia, by the way, waambieni basi kwamba mwenye nyumba hii ni black, wasije saa 8 wakanikuta na pajama hapa black wakaanza kushoot, kwa sababu you are not expected to be there. Yeah. So kulikuwa na hofu hofu hizo kama
Na tukio gani la kibaguzi ambalo unakumbuka liliwahi kufanywa dhidi yako ukiwa balozi?
Mimi kama madogo madogo madogo, of course maisha kule yote ndio yako hivyo. Yeah, ukiwa Mwafrika ukikaa na hasa makaburu anakuwa na yeye nusu mtu. Yeah. Kwa mfano unaingia dukani, unataka kufanya shopping, unaambiwa sehemu ya sale ile kule.
Sehemu ya sale.
Bei rahisi.
Bei punguzo.
Bei punguzo.
Kwa sababu ya weusi.
Wewe kwa sababu wewe black usije huku, huku bei kali.
Hutoweza.
Hutoweza. Kumbe wewe balozi una hela nyingi kuliko yeye, lakini excuse me sir, that's the sale department ile kule. Unakutana na hivyo vitu kama hivyo.
Inanikumbusha kuna siku nilikwenda South Africa, kipindi kile kina Balozi Shamim yuko pale. Tunatoka ofisini tunakwenda nyumbani, zile taa wanaziita robot. Tumesimama, robot ya kwanza mweusi akamuomba pesa akumpa. Kafika robot ya pili mweupe akaomba pesa akampa. Sasa ninamuuliza ni kwa nini mweusi mwenzetu umemnyima unampa mweupe? Nilipenda majibu yake, alisema it feels good kuombwa na mweupe. Yeah. Sasa
Kwa mfano nikaanza kujenga pia, nilikuwa na marafiki Afrikana, nitaka kuwaelewa. Yeah, because yeah, okay, ANC ilikuwa naelewana, tumeishi wote huko. Lakini I also spend a lot of time ku understand Afrikaners na kwa nini ile psyche yao the way.
Yeah, Afrikaners kwa wanaotusikiliza ungeeleza ni kina nani? Mwingine anaweza
Afrikana ni wale wazungu makaburu. Makaburu. Yeah. Na nilitumia muda mwingi sana kutaka kuwafahamu. Nilienda mpaka mashambani kwao huko. Yeah. Sasa nikawa na marafiki wengine. Nakumbuka rafiki yangu mmoja aliniintroduce pale kujiunga na ile club ya Pretoria Country Club. Hapo itaenda huko tukumbana huko. Yeah. Nakumbuka wananijadili wanachama pale kama dakika 45 hivi kwa Kiafrikaans. Sasa nikamwambia, "Haya, nyie endeleeni tu, ili mradi mkinikubalia basi." Yeah. Kwa hiyo kulikuwa vitendo vya ubaguzi vilikuwa vingi. Na kuna sehemu kabisa unaonekana huyu jamaa hana lolote, si chochote, lakini kwa sababu wewe black huna maana kwake. Yeah. Hiyo tumepitia sana. Yeah. Hata kuchagua shule za watoto. Kwa mfano ibidi wenzangu walinishauri na binti watatu nimepeleka shule ya Anglican, ambao Anglican walisemekana walianza kupunguza ubaguzi much earlier than, yeah. So unakuta kwenye shule kwa watoto na shule mwenyewe. Yeah.
Watoto wenyewe waliwahi kuripoti matukio ya ubaguzi?
Ah, watoto ni innocent. Yeah, wazazi wanaweza kuwa na ubaguzi, lakini watoto, of course, wengine wakitoka majumbani huko wanaambiwa kabisa black ana uchafu, usimguse. Very few, lakini wengi walikuwa wanacheza pamoja hockey huko nini.
Kuna
Na shule yenyewe ni Anglican ambayo Ilishaanza.
Ilishaanza.
Mimi nilikuwa beneficiary tu kwa sababu ilisha open up muda mrefu.
Kuna sehemu umegusia kwamba kulikuwa na black violence, black against blacks. Hiki tunachokiona leo inaweza ikawa ni mizizi iliyopandwa siku nyingi.
Ina mizizi iliyopandwa siku nyingi sana, mara mingi sana. Na hizi prejudice sio wao tu, wao zilichochewa hata sisi. Mtu wa Ifakara anamwona mtu wa Upare huko hajaenea, na Upare anamwona Ifakara huyu mtu gani? Sisi ilibidi mwanzilishi wa taifa letu kuchukua zile hatua alizochukua. Market independence, tulikuwa sio nation, tulikuwa a collection of 120 and sijui hata namba yenyewe hatujui kamili, hamna mtu anayojua namba. Tunasema tu 123. Akaitransform hiyo collection of 123 tribes, different tribes, ethnics, kabila, dini, tribe ndio kabila, dini, rangi, into a nation deeply integrated into one nation. Sisi nadhani kulikuwa na hatua mahususi za kupunguza makali ya ubaguzi lakini ni human nature. Hata leo nyinyi wa Tanzania sijui mnasema Wachina wamejaa Kariakoo,
Ilianza pia.
Sijui wa Kenya mna attitude zenu pia pamoja na, yeah. Sasa South Africa ina a long history. Goes back 1913 kupitisha Native Land Act na kuchukua karibu maeneo yote ya South Africa yakawa ya white na kuwa confine Waafrika kwa 7%. Kwa hiyo 93% ilikuwa ni white land. Sasa nyinyi kwanza tena mnawekwa huko kwenu, mkozaliwa Upareni huko, nabaki huko huko, Ifakara huko huko native. Wakaibadilisha 1936, wakaongeza to 13%, ndio ikawa reserved for the blacks. Sasa when apartheid ilipoanza 1948 formally, wakaanzisha Bantustans na kuwanyima uraia wa Afrika weusi, kwamba sio raia wa Afrika Kusini, ni raia wa huko hizo Bantustan 10 hizo, sijui Ciskei, sijui Botswana, hizo zilikuja baadaye hizo, lakini zilikuwa 10, zilikuwa 10. Unaweza kwenda kuziona ukizi kwa Transkei kwa Waxhosa, Ciskei kwa Waxhosa, kwa Zulu kwa Wazulu, Venda kwa Venda. Maana mnakuwa confined huko. Gwankulu ilikuwa kwa Tsonga na Shongani. KaNgwane ilikuwa kwa Waswazi, Kwanda kwa Southern Sotho. Basi ikawa hivyo 13% ndio wakatawanywa huko. Kwa hiyo ukija huku outside ile 13%, 90, 90, 90, 13%, 97, 87% ilikuwa ya wazungu. Kwa hiyo sio raia wa the greater part of South Africa, unakuwa huko kwako kwenye town. Ambazo baada ya apartheid 1948 zikagawanywa tena kubwa kidogo. Transkei, Ciskei, sijui Bophuthatswana, unakuwa raia wa huko. Ukitoka sehemu moja kwenda nyingine, kulikuwa na pass, lazima uwe na kibali, sio passport, una kama passport.
Yes.
Yeah. Kwa sababu unapita South Africa ambayo ni wazungu, wewe huruhusiwi, wewe sio raia.
Wewe sio raia.
Ni kama unataka kwenda Zimbabwe unapitia Zambia. Sasa lazima uwe na passport ya kupita Zambia. Yeah. Na ndio kwa nchi ilikuwa hivyo. Kwa hiyo hizo Bantustan zilikuwa ndio ni native hasa, mnakuwa confined huko na Bantu education ambayo hujui lolote, unalijua la pale kwenye nani, lugha yako ile ile. Yeah, hamna lugha ya kuunganisha na makabila mengine. Kwa hiyo kuna intensity hiyo ya kubaguana within South Africa, wenyewe kwa wenyewe hawako kama sisi hapa. Sisi hata hatujui wewe kabila gani, wala hujui. Nimekwambia natoka Ifakara, hujui hata kabila gani. Lakini kule mnatambulishana kwa hiyo. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja very senior politician, alikuja hapa wakati mimi nishastaafu, nilipeleka kwenye klabu yetu moja hapa, Legion Club. Kaa pale tukakuta vijana tumechanganyika tu, akawa very impressed. Na kwa sababu yeye alikuwa anajiweza weza black. Sasa bidi tuwe na club kama hii nani, Sandton. Kama the hardware hii ya jengo mna better buildings kule Sandton. Lakini hii software ya Nyerere hii hamna nyinyi.
Hamna.
Baadaye nikaenda nikakutana naye Sandton pale kwa na ofisi yake kubwa, nikamwambia vipi ile club yetu? Sasa you are right man. Hapa ukianzisha kama ile utakuta Zulu huku, Xhosa kule, huwezi kupata kama ile kwenu. Na kila mmoja anamuona mwingine hana maana, inferior na nini. Kwa hiyo ni nchi ambayo ina matatizo yenye mizizi ya muda mrefu sana. Lakini zaidi ya hayo, hata education yao, wewe umepita pita huko, unamkuta mtu ambaye maana ukiwa kule kwenye homeland, Bantustan, hata education ni Bantu education ya kule ya kijijini. Kama mimi ningekuwa Ifakara, ningekuwa na elimu yangu ni ya kujua tu Kilombero pale Ifakara na nini, hujui Mwanza anafanya nini.
Ifakara.
Sasa ndio maana wakati mwingine hata Watanzania sasa, jamaa unamkuta mtu anakuuliza where are you from, unaambia Tanzania, unamuuliza you know where Tanzania is, oh, near Ghana. They don't know anything about what is happening. They didn't know what was happening within South Africa.
Yes.
Sembuse what is happening outside South Africa.
Outside South Africa.
Wakati mwingine nyinyi mkilalamika, oh, hawana shukurani, tumewasaidia, wala hawana habari kama wasaidia.
Umewasaidia. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunatoka, ilikuwa Rio de Janeiro, mimi na wewe, lakini wewe ulikuwa una transit straight kuja Dar es Salaam mkutano wa board, lakini baadaye ukapata message kwamba umeahirishwa, so ukataka kushuka.
Kushuka.
Sasa kuretrieve ule mzigo wako usiende Dar es Salaam, tulimwambia mweusi mwenzetu pale, aligoma kabisa, lakini mama wa kizungu alikuwa anatusikiliza akasema, "Gentlemen, kuna shida gani?"
Yeah. Mzigo. Yeah, akagoma. Yeah.
Anatuambia, "Give me 5 minutes." Baada ya dakika 5 mzigo wako ukafika.
Kabisa.
Sasa hilo unalolisema kwamba hawajui kama ya ndani yenyewe walikuwa hayajui, ndicho unakiona kama chanzo ya kinachoendelea, kwa sababu sasa hivi kuna xenophobia ile kutaka Waafrika waliopo pale wa nchi zingine waondoke. Na ukitizama kuna, of course, wapo Waafrika ambao wameenda pale sio legal. Nasema ni wahamiaji haramu, lakini wapo ambao wako legally, lakini na wao wanakuwa attacked. Hii unaisemaje?
Ndio nasema kuna hiyo ambayo it's not confined to South Africa. Kama nyinyi hapa Tanzania, na nyinyi pia mnapiga kelele pia. Kenya, Uganda, China.
Hata juzi umesikia.
Ila nyinyi sio violent.
Sisi sio violent.
Lakini hiyo sentiment hiyo ipo. Yeah, lakini hizo kazi mkiachwa nyinyi hamfanyi, akija mgeni anafanya. Hiyo phenomena hata hapa ipo. Yeah, sasa kule imechukua dimension nyingine kwa sababu kuna violence pia. Nyinyi hapa maneno tu.
Maneno tu.
Yeah. Kule kuna violence, na kwa sababu apartheid may have been a very repressive, discriminatory system, but also very violent system. Apartheid ilikuwa very violent system, na sio tu kwa blacks. I think hata leo South African domestic violence among the whites, sio blacks, domestic violence, piga mkeo au nini nini, hizo kesi za majumbani. I think the white domestic violence among the whites in South Africa is the highest in the world. Yes.
The nature waliokulia.
Yes, apartheid was a very violent system. Sisi tunaiona tu ya ubaguzi, lakini it was a violent. Ndio maana hata response yake ilikuwa ilibidi iwe violent. Yeah, sasa imeproduce hiyo. Nyinyi mnalalamika, mnaonewa nyinyi. Hao wenyewe black versus black violence tuliona sisi watu unamvisha mwenzio nani gurudumu. Hawajatuvisha sisi wa nje, lakini wao wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanavishana magurudumu. Ametiwa moto. Yeah. Kwa hiyo dealing with a violent society. Yeah, na wakati mwingine, wakati ule ukipiga bomu wewe unakuwa hero.
Sasa mi nataka kujua
Vamia chakaza police station, wewe ndio unashangiliwa kwenye society. Ni violence, ni wana culture ya violence.
Sasa nataka kujua walishifti vipi kutoka kwa wao kwa wao mpaka wamekuja kwenye huu muktadha ambao tunauona sasa kati ya wao na baadhi ya Waafrika ambao wametoka maeneo tofauti tofauti. Sababu mwanzo kabisa ilikuwa wao na wazungu, baadaye ikaja wao kwa wao. Sasa hivi tunaona, yes, ilikuwa tupo.
Nyinyi mlikuwa hampo.
Sasa hivi tunaona South Africans na Waafrika wengine.
Na
Yani nini kilichokuwa kinapelekea wana shift mpaka tumefika hapa?
Of course, mimi kwenye policy level naweza kuambia wazi kabisa, kwa sababu nilipokuwa balozi kule nilipata nafasi ya kujadiliana na senior leadership ya South Africa. Oh, tuliiona hiyo. Nakumbuka, mimi nitaambia ni wazi kabisa, 1992 tuko Harare kwa mkutano wa Commonwealth. Tumemaliza mkutano, nilikuwa naongea na Thabo. Sio mimi niko busy na Rwanda, lakini nikapata nafasi ku catch up what was happening. Kama vipi shughuli yetu inaendaje? Ah, inaenda vizuri. Ya, ila jamaa zako mshaanza kwa mjeuri, jamaa zangu akimana wa ANC. Yeah, sasa ukitaka to get the best out of him, sukuma sukuma hivi. Vipi? Ah, wanajua 1994 ndio term ya mwisho ya de Klerk, hamna uchaguzi wa ubaguzi. Ushakuwa arrogant, wanataka Najua watashinda, they have the numbers, taka kuchukua kila kitu. Sasa nikaa na finya finya, this is not what we were told about democracy. Winner takes all are you and your friends. Kwanza it's undemocratic. You can't win 51, 60, 70, 80 or 90% of the vote and take 100% of the power. The remaining 49, 40, 30, 20, even 10 is not as big as yours, lakini ina represent certain powers, some political power. Lazima iwe recognize. Lakini pia it's also unrealistic kwa South Africa. Nyinyi wewe na marafiki zako hata mkipata 90%, ile 10% is more powerful kuliko ya 90. Ina control the economy, ina control.
Itawasumbua.
Ili ku govern post apartheid South Africa lazima uwe close to 100% of the power as possible. Ndio maana wakaja na ile concept ya government of national unity, now cut off point iliweka 5% or even lower, kutaka kuwa tujaribu kwa accommodate wengine kama PAC au na nini, kwamba anybody getting 5% and more should be part of the government. Ndio kawa na ile government of national unity. Sasa ile ambayo ililast kwa muda kidogo kidogo ilisaidia katika ku harmonize na kuintegrate among the blacks but also between the blacks and the whites. Yeah. Kwa hiyo kulikuwa na interventions hizo, lakini coming to immigrants kutoka the rest of Africa, nakumbuka discussion 1992 na Mbeki, so we may also be forced to institute some immigration policies ambazo mtaziconsider unfriendly, kwa sababu ya relative development ya South Africa, the forces of economic osmosis itawapull watu kutoka the region kuja South Africa.
Maana walifungiwa muda mrefu.
Yeah. Kwenda north ni vigumu, Sahara ina repel, lakini South Africa ina attract. Sasa na mtatupigia, this was 1992, mtaanza kutupigia kelele, hawana shukurani hawa, wanatukataza kuja, na kukataza sio solution. Mbeki ananiambia 1992 in Harare, February, March, kwamba we should start thinking of creating balanced growth and development in the region. Na kuanzia huko kwa Tanzania huko, ukiwa na growth huko itastop hata wengine kuja huko, kama hiyo balaa nyingine wa Somali huko wapi wataishia kwenu, watapata ajira huko, yeah. Ndio maana hata certain institutions kama DBSA ilikuwa Development Bank of South Africa, ikapewa a regional mandate, ikawa Development Bank of Southern Africa. So na a lot of institutions na encouragement ya investment into the region ili ku promote balanced growth in the region na ku employment opportunities, economic opportunities. Hata SADC ukawa na hizo agenda, na wakati wa Mbeki even thought of bigger vision ya Africa, ya NEPAD, ya kuwa na agenda ya kukuza economic ili ku create employment opportunities, lakini hizo interventions hizo zime lag behind wimbi la watu wanaotafuta riski, yeah.
Uchumi.
Sasa kuna wengine wanakwenda kihalali na kuna wengine wanakwenda, yeah, na kuwa associated na mambo mengine haya ya madawa kulevya na nini. Kwa hiyo kuna it's a complicated situation, ina maengo mengi mengi sana, yeah.
Lakini kwa nini unadhani kuna resistance? Kwa sababu inavyoonekana ulisema swala la Wachina kwa hapa Tanzania.
Wachina, wa Kenya, Nyinyi watu wote kutoka nje na nyinyi mna resist.
Wachina, wa Kenya.
Hamna, sio wagomvi tu.
Lakini hizo Sisi hatutumii fujo.
Nyinyi maneno tu. Lakini na nyinyi mnafanya.
Wachina wanachukua kazi zetu, Kenya.
Wenyewe
Tunaishia kwenye maneno maneno tu, lakini hakuna violence yoyote.
Lakini hatupigani. Na hata hayo umeyasikia kwenye bunge la baraza la wawakilishi juzi.
Wala sitaki kuingia huko. Huko Sala Nabii.
Umeyasikia. Lakini ni kweli kama unavyosema, sisi ni maneno. Lakini sasa unadhani ni kama wanaona wanaingia kuchukua kazi zao, kwa sababu kuna kazi kweli kabla hawajakwenda hao mnaowaita illegal immigrants walikuwepo hao wa South Africa, lakini kazi hizo hawataki kuzifanya. Wewe umekuwa balozi wetu pale, lakini unaelewa kwamba pia ni wavivu wa kufanya hizi kazi.
Kuna uvivu, lakini pia kwa sababu undocumented, mwajiri ni easy kuma manipulate. Wewe unaweza kunifanyia kazi mwezi mzima alafu nikwambia sikulipi. Utakwenda kushtaki wapi? Huna karatasi. Sasa unakuta employers sio tu wa South Africa hawachukui baadhi ya zile fursa, lakini kuna other employers ambao wahuni, naweza nikasema wana take advantage kuona huyu mjengo huyu hawezi kwenda kokote, hata nikimwambia shilingi 50 nikimpa shilingi 40 atakubali tu, hawezi kwenda polisi. Kwa hiyo hata employers
Wanachangia.
Na hao wageni nao wanachapa kazi, maanake mtu kwenda kule na mission, anataka sijui afanye nini. Huyu mwingine baada amepata riziki yake, yeah.
Umetaja kitu muhimu sana, the history of any nation, kufundishwa kwa watu wake na inavyoonekana even before, of course isingewezekana after apartheid na serikali ya ANC, hii component waliisahau, kuwaeleza watu wao South Africa inatokea wapi, nani wamewasaidia mpaka walipo. Hiyo imechangia sana hiki kinachoendelea.
Hiyo mali hata nyinyi hapa kizazi chenu nyinyi wenyewe hamheshimu ile historia ya mchango wenu. Leo nikiwauliza nyinyi mnionyeshe ofisi za ANC hapa Dar es Salaam, SWAPO walikuwa wapi? PAC walikuwa wapi?
Hatuwezi kuzipoint out.
Wenyewe maduka siku hizi. Leo ANC headquarters yao ya dunia nzima ilikuwa Morogoro. Wewe tufunge safari kesho Morogoro
Kuna nini?
Wengine mmebadilisha maduka, wengine sijui mmefanya nini, wengine mmevunja. Leo Dar es Salaam hapa saizi tutoke, utanionyesha ofisi ngapi? ANC unajua?
Labda ya MPLA ambayo imeonekana
Wewe kwa sababu mtu wa foreign umepeleka wageni. Mamangu, utanionyesha ANC?
Hawezi, hawezi.
Sasa nyinyi wenyewe historia yenu ya mchango wenu hamuheshimu.
Mchango,
Sasa mwingine asipoheshimu mnamuona yeye mbaya. Nyinyi mngethamini, nadhani na wao wangesema, "Ah, bana wenzetu, ukienda Dar es Salaam kabisa unaona hapa ndio ilikuwa SWAPO, hapa ilikuwa ANC."
Ni kweli. Kuna watu wanasema kwamba alivyoapishwa Mandela ambaye yuko nyuma yako, walisema siku akifa, kwa sababu hizi xenophobia tulikuwa tuziona wakati wa Mandela. Sema Mandela alikuwa anaonekana kama ni a symbol of unity kwa parts zote, wazungu na Waafrika. Na watu wakasema siku Mandela akifa, mtaona sasa zile hasira za Waafrika either against wazungu ambao bado zipo, maanake hii tunayoiona sio kwa weusi tu waliokuja kutoka nchi zingine, alafu na hao immigrants kutoka nchi zingine. Unadhani kuna sehemu serikali ya Mandela ilisahau kurekebisha hiyo hali? Kwa maana kama waliona hivyo na kipindi hicho Mandela bado ni rais, unaonaje, ungesemaje kuto kuwepo kwa Mandela na yanayoendelea South Africa?
No, hata Mandela angekuwepo, sababu we have never taken corrective measures. Sasa within South Africa wao wenyewe economic growth kidogo imeshuka. Upigaji umezidi, state capture. Yeah. Well, it's not the normal South Africa nayojua mimi wakati wa Mandela na Mbeki. Yeah. Kuna mambo mengi katika governance Huko ambayo yana lead to illegality of all sorts. Yeah. Na kama alivyosema, na within South Africa, mimi naijua South Africa, the economic policies kidogo ambazo zilikuwa zinaleta growth pale mwanzo zimelegalega sana na there been a lot of corruption ambayo inasemekana hiyo state capture, kuna macommission chungu mzima. Yeah, na ukienda South Africa utasikia kila siku huku kumepigwa hivi, huku amepiga hivi, na ina build ile anger. Yeah. So there is that unattended anger pia kule ambayo inaashiria nyingine ina vent out kwa wageni.
Yes. Yeah. Mimi nimekutumia hotuba.
Ngoja, unasahau kama una host mwenzio hapo, mbona unajipakulia minyama sana?
Yeah. Sawa sawa.
Kabisa. Njoo sana.
Sana yani.
Tena huyu mengi ananichokoza tu. Tushaongea.
Yeah.
Ushagundua hiyo.
Sasa sijui pengine katika ushauri wako unaifahamu vizuri South Africa na vitu vingi ambavyo vinahusiana na South Africa, mambo ya uchumi na vitu kama hivyo. Yaani nini sasa kinaweza kikafanyika ili pengine itulie, kwa sababu unajua haijawahi kutulia. Vurugu ni nyingi, wanahama tu, wanatoka kwa hawa wanahamia kwa hawa na vitu kama hivyo. Namuona hata Ramaphosa namna anavyohangaika, yani struggle ni kubwa sana. Sasa nini ambacho kinaweza kikafanyika pengine South Africa itulie ili waanze sasa kufanya maendeleo yao, kwa sababu hawawezi kufanyika maendeleo kila siku nchi ina vurugu tu.
No, of course ukiachia hizo claims, pengine hizo kazi wao wenyewe wenyeji hawazipendi, hawataki. Lazima kuwe na growth, na growth ambayo inclusive, inahusisha wengi. Sisi tunasema uchumi shirikishi. Yeah. Lazima kama hapa sisi tuna grow, lakini lazima tuwe na sera ambazo zinamfanya kila mmoja ajione kwamba ni sehemu ya growth. Nobody should be left behind or feel that he or she is being left behind. Yeah, na hiyo not necessarily serikali put some money, ni kuwa na policies ambazo zinatoa opportunities za watu kushiriki katika uchumi wao na mtu kujiona ana obligation ya kuwa involved. Ya, ukimwalienate anajua mambo ya growth ya watu wengine, mimi sina role, but you have to come with the policies ambazo zinamfanya mtu ajione ana role na aone it's in his or her best interest to be involved in that. Omari nimwambia mimi baadhi ya hoja niliyojenga kuomba kustaafu kwa rais kwamba nataka hii Mkapa Economic Revolution success yake na sustainability yake lazima involve wananchi kwa ujumla. I'm coming back as a foot soldier. Hawezi kuwa passive spectators tu kama stadium pale wanaocheza wageni, nyinyi mko huku mtavamia kiwanja. Yeah, lazima kuwe na sera ambazo zinamfanya kila mwananchi anahisi ana nafasi na wajibu wa kuparticipate. And I think this is lacking in South Africa and lacking in so many areas. Yeah, lakini pia tena na kurudi nyuma, na pamoja na hizo realities, lakini hawa undocumented foreigners pia kuna wengine wana mambo mabaya katika uuzaji wa
Madawa ya
Madawa.
madawa kulevya, ujambazi, na hiyo inajenga chuki kwenye society.
kulevya, ujambazi.
Kuna maeneo Johannesburg, kwa sababu unauliza Tanzania, unakisikia Kiswahili, unaendesha gari, Unabana kimya tu. Ongeza hapa, nikijitambulisha hapa.
Imekula kwako.
Imekuwa kwangu. Tukionyesha kidole na kidole na sisi wenyewe. Kuna vitendo vingine vinakera ambao mtu baada ya kumwona huyu Ami Mpungwe ndio alikosea, lakini anaona huyu Mtanzania. Yeah. Kwa hiyo wazungu wanasema give a dog a bad name and kill it and hit it.
Nilikutumia speech aliyotoa Rais Ramaphosa juzi ya kujaribu kuaddress haya mambo yanayoendelea. Lakini ukiisoma kidiplomasia unamuona amejaribu kuwa katikati. Hataki kuwaudhi watu wake ambao ni wapiga kura, lakini hataki kuwaudhi wenziwe mataifa mengine. Kwa mfano rais wa Nigeria, nimeona statement ya foreign minister wa Nigeria ilikuwa kali sana. Kimahusiano haya yanayoendelea huenda yakaleta mahusiano mabaya ya South Africa. Unadhani ni kwa nini serikali ya South Africa inashindwa kulisimamia hili jambo kama ni issue ya illegal immigration, ikaweka sheria kali, kwa sababu mpaka mtu anaingia anafanya kazi, amepita sehemu za serikali ipo. Wewe ungeishauri nini serikali ya South Africa? Ungemshauri nini rafiki yako Cyril Ramaphosa kuhusu hili ungeonana naye leo? Hasa kwa nchi ambazo huku nje wanaamini kwamba tumewasaidia, which is very true. Kwa nini unatufanyia hivi?
Na mkusaidia kwa mlipo.
Hamtukusaidia kulipo.
Msaidia si misimamo yenu.
Yes.
Mbona wengine Kenya hakusaidia? Na shughuli inaendelea. Nyinyi misimamo yenu kwamba uhuru wetu, ukombozi wetu hauna maana kama Waafrika wenzetu bado watakuwa wako katika majanga. Sasa solution ya hii yako aina mbili. Balozi wetu mimi nilimwona kwenye clip amesema kabisa alikuwa na msururu of undocumented. Mimi nilipokuwa balozi walikuwa naletwa pale 200. Wamepita pita tu huko polini. Wameletwa pale hawana passport, hawana nini, nawatengenezea nani ilikuwa inaitwa nini, emergency certificate. Yeah. Sasa hao wakiondolewa mnataka kupiga kelele. Nyinyi hapa wakija undocumented mtaruhusu? Ukionyesha kidole kidole na yeah. Na sio tu undocumented, wanaingia kwenye mambo mengine. Mimi balozi nimeona juzi, majority walikuwa. Mimi nilipokuwa balozi walikuwa wanakuja pale 200, 300.
Na kuna wengine wamerudishwa kwa fedha za serikali ya South Africa. Lakini wamerudi tena.
Yeah. Actually toka wakati wangu mimi ilinisaidia kwa sababu tulikuwa hatuna hela za kutosha balozi. Serikali ya South Africa ndio ilikuwa
inatoa pesa.
Inakodishia ndege wanarudi. Na mwingine unamkuta mara mbili, wewe umerudi tena? Ah, mzee
Tafuta maisha.
Kukariki. Sasa kuna tatizo hilo, kuna wale ambao wanakwenda illegally ambao hata nyinyi hamwezi kuvumilia.
Yes.
Na ukiwa balozi sasa, na hao pengine Watanzania ambao walikuwa wanaenda kinyume na sheria, uliwahi kukutana na makosa gani ambao walikuwa wanayafanya ama ambao waliwahi kuyafanya wakiwa kabla ya kurudishwa Tanzania?
Wengi ilikuwa wameingia bila nani vibali.
Sawa.
Yeah.
Makosa mengineyo ambao walikuwa wanayafanya?
Na kwa sababu umeingia bila kibali, huruhusiwi kufanya kazi. Yeah. Wengi
Kesi za kuingia kwenye ujambazi, drugs.
Pale mwanzo mwanzo drugs zilikuwa bado.
Okay.
Yeah. Hii imekuja kutokeza baadaye. Ndio unakuta hata vitongoji vingine vya Johannesburg pale huko mijini wapi, madawa kulevya yana majina ya Kiswahili. Mweupe. Inaitwa mweupe.
Mweupe. Maana wafanyabiashara ni Waswahili wa kwetu.
Utaamua mwenyewe. Wengine unga.
Unga.
Unga la Kiswahili. Kwa hiyo walikuwa wanaita hivyo.
Kwa hiyo tuna influence kwenye hizo dark areas. Na sisi tuna wajibu.
Wao wana wajibu, lakini na sisi itatusaidia sana, itawasaidia sana na sisi tukiwa huku very strict.
Yes.
Na wale sasa jamani, hao waliokuja ni sugu. Tusiwapaint wa Tanzania wote kwa sababu nyumbani kwao kule hawaruhusiwi.
Lakini ni message pia kwamba na sisi huku tupambane uchumi uwe mzuri, badala ya kukimbia wabaki wafanye kazi. Yes.
Yeah. Hii mjitahidi kupeleka message kwamba we are not encouraging this.
Yes.
Yeah. Maana balozi, umeona clip, majority walikuwa undocumented immigrant. Wameingia hivi kiholela.
Yeah.
Hapa wenyewe hata nyinyi hamkubali hapo. Kwa nini wenzenu wakubali?
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Wakifanya wenzenu wao wabaya. Nyinyi sawa.
Kuna wakati huko kwenye mazungumzo ya nadhani ya Rwanda, kuna sehemu umegusia mlikutana na Thabo Mbeki. Ukaribu wako na Thabo Mbeki ukoje toka kipindi hicho mpaka sasa?
Bana, Thabo Mbeki, mimi kwa balozi, Thabo Mbeki makamu wa rais, baadaye akawa rais. Okay, kuna element ya personal relationship.
Yes. Yeah.
Yeah. Siwezi kuficha, he's a friend, he's like a brother to me.
Yes.
Yeah.
Na kuna siku uliniambia alikosa chumba ikabidi umhost.
Sasa wakati ule ulikuwa wapigania uhuru.
Yeah.
Hawana mbele wala nyuma. Yeah. Wakati mwingine sio tu chumba hata bana. Tunasaidia.
Atupe story yake ile ya kutaka kustaafu then
Ndio swali langu nilikuwa nataka kumuuliza kwamba katika rekodi zangu za foreign nadhani wewe utakuwa ni among the few mabalozi walioomba, mimi siiti kustaafu, kuacha kazi, kwa sababu ulikuwa hujafika umri wa kustaafu. Uliteuliwa ubalozi ukiwa na 40 years, ukataka kustaafu ukiwa na 47, lakini finally ukastaafu, ukaacha, ukaomba kuacha kazi kwa 48.
47. What? Yeah. Yeah.
Na kipindi hicho 48 ni very young. Ni very young.
Yeah. Kabisa.
Unajua zamani mabalozi walikuwa watu wazima kweli kweli.
Actually, nilipoacha ilikuwa I think I was the youngest ambassador.
Impression ilikuwa ni Yeah, nakumbuka uliwahi kuniambia. Impression ya Rais Mkapa, impression ya wizarani, impression ya wewe, impression ya familia. Unajua katika kazi zetu za ubalozi huku, uko kwenye gari na bendera, watoto wanapelekwa shule, lazima kulikuwa na misukosuko ya kina Alma kusema baba hapana, ilikuwaje?
Yeah.
How was it? How was the feeling?
Kwangu mimi the feeling kwa sababu niliamua. Kwa hiyo feel good tu. Na niliamua kwa sababu za msingi tu. Moja I was burnt out. Niwaambieni kwa balozi at 34. Kabla hapo, no, 34, no, 34 nilikuwa msaidizi wa Rais Mwinyi 1985. 34. I think that was the end of my youth. Ushakuwa msaidizi wa rais tena,
Ni kazi.
hamna halojua wala
Halo mwezi.
wavuvi wala wapi, yeah. And then one senior appointment after another. Kwa hiyo I was burnt out. At 48 I was completely no juice at all. Na kwa sababu pia nilipata hizo assignment nzito hizo 89, one year transition ya Namibia. Tulikwenda kule kabla hata SWAPO wenyewe hawajarudi. Sisi ndio tulionyesha njia.
Ya kurudi kwao.
Yeah, we were there ahead of SWAPO. Yeah, nilipomaliza ile ya SWAPO immediately ikawa ya, nakumbuka in June 1989, tulikwenda April, nikuja kukutana na delegation ya ANC, mzee Oliver Tambo, Mbeki na wengine wakina Steve Tshwete hawa, kuwa brief what was happening, na we saw signs na kule kunafunguka, na nyinyi mtie maji kichwa, you are next, huku tunamaliza huku na ya South Africa ili pick up, na mimi nilishiriki katika zile initial Processes za kutengeneza ile framework ya transition, creation atmosphere for free political activity, manake release Nelson Mandela and other political prisoners and banning of political parties and any return of refugees and exiles and all. Phase ya pili mkikamilisha hiyo, creation atmosphere for free negotiations, repeal of all discriminatory and repressive laws, end of death sentences na nini, mambo mengi tuliandika usiku kucha hapa wakati niko Namibia. Nirudi hapa na brief na tukaingia kazi ya kutengeneza transitional framework. What I'm saying, and then nimemaliza Namibia nikaingia Rwanda. Rwanda huku na South Africa, the rest of Africa. Nilikuwa director Africa na Middle East na kwingine huku na moto. So I was burnt out. Lakini ya pili, I mean, my entire life has been on liberation. My entire professional life. To see Nelson Mandela out of jail and apartheid disappearing in South Africa. Sasa kuna kazi gani tena iliyobaki?
Kustaafu.
Kuna kazi gani? Kuna ukombozi gani?
Lakini kazi ndio utakumbuka.
Kuna kazi gani? Mandela huyo alikuwa anapiga release of Nelson Mandela na other political prisoners wametoka.
Amandla.
Na ndio career yako yote imejengeka huko campaign. Apartheid gone. So I had that sense of fulfillment kwamba there's nothing else now to do.
Kazi imeisha.
As a diplomat, mambo ya ukombozi. Na ndio maana nilianza hiyo balaa la economic diplomacy. Yeah. Nalo hilo nikaliona zito kwa sababu pale mwanzo mwanzo nalo likaleta maneno halieleweki. Balozi anauza nchi, analeta makaburu. Mimi makaburu mnajua kuliko navyojua mimi. Nchi bei yake hii mnaijua. Nako huko kukaa tena kuna maneno. Kwa hiyo swala la investment ilikuwa haijaeleweka bado.
Au uliomba kustaafu kwa sababu maneno yalikuwa mengi?
A combination. Yeah, I was burnt out. I fulfilled my mission as a As a diplomat.
Diplomat.
And then I saw opportunities pia. Yeah.
Sasa hilo la opportunity ndio watu walikuwa wanasema kwamba huwezi kuachia ubalozi at 48. Lazima kuna kitu, labda kuna mtu sasa anasema I want to scratch your back.
Shapiga.
No, never.
Maana yalisema maneno
Alisema mengi. Yeah. Mimi leo naweza kashika msahafu. Nimeacha kazi as clean as humanly possible. Kabisa mtu leo aseme. Of course ukikaa kwenye bodi ya Kilombero huyu ana share.
Zingine unapewa hata huzijui.
Mimi sina shamba la mua wala sina share na government is a shareholder na inajua shareholding.
Sasa mbona unatajwa kama mfanyabiashara maarufu kabisa Tanzania? Nilimuuliza nani? Niliuliza kule kwa AI kule. Kapewa profile yako, bwana huyu mfanyabiashara mahiri maarufu kabisa Tanzania, tajiri mkubwa kabisa.
Kwenye vipofu chongo na
Kule hawajamuita she.
Unajua kuna of course kuna sehemu nyingine mimi niliwekeza, lakini unfortunately yeah, nimewekeza. I'm a shareholder. I'm a shareholder mpaka sasa wa MultiChoice. It's not, sio siri. Yeah. Niliwekeza Tanzanite One kule, ikaleta maneno, we were trying to modernize that industry, to brand it Tanzanite properly, to access international markets in a very modern way. Figisu zikazidi mpaka tukafunga. Yeah, I've invested here and there. Sidhani kama dhambi. Yeah.
Kwa hiyo how can you define, unawezaje how can you define ni tajiri au
I'm a good taxpayer. Hapana. Napata riski yangu tu. Sijaumbuka eh.
Kwa hiyo hii impression
Hata hapa ningekuomba bwana niletee nauli basi nije.
Hii impression unaambiwa ni mfanyabiashara mkubwa mwenye pesa.
Kwenye chongo Hata mwenye kengeza.
Michongo.
Kwa hiyo hakuna ukweli wowote.
Ya nini? Kuna siri gani? Kama I have money, I will say, yeah.
Mbona mashamba huko na miliki mamigodi huko?
Migodi ilikuwa hiyo mambo ya Tanzanite One yakatutokea pwani tukaacha. Vurugu zilizidi. Sijui makaburu wanataka brand Tanzanite yetu only available in Tanzania. Haya.
Mimi ni muumini wa kuwatumia wanadiplomasia waliostaafu. Ni muumini kwamba serikali lazima itafute namna ya kuwatumia. Ningependa kujua leo hii umekuwa ukiona trends za foreign policy yetu. Tunakokwenda wakati mwingine tuna stamp lakini tunanyanyuka. Ukikutana na rais ungemshauri nini kwenye swala la sera ya mambo ya nje? Pili, ukikutana na waziri wa mambo ya nje akakuomba ushauri jinsi mambo yanavyokwenda, ungemshauri nini?
Oh, Mario, wewe mbona unachokoza? Nimeshastaafu.
Huo sio uchokozi. Tunatumia skills zako.
Nimestaafu mwaka 26 huu.
Tangu staafu miaka 26.
You don't look.
Sasa bado ananiuliza mambo ya foreign affairs.
Ndio sasa unakuwa unajua unapoiona ofisi yako ukiwa nje kuna mengi ya kushauri, lakini wewe ni international still.
Kitu simple. Sisi tupoingia, it was a career service. Unaingia umetoka university, kabla hujaanza vizuri, kwanza first kwenye foreign service, kwenye diplomacy. First and foremost you're a civil servant. Kwa hiyo sisi tunapeleka kabla hujawa vetted, unaenda kujifunza as a civil servant. Lazima ujue Civil Service Act, ujue Civil Service Regulations, ujue stores order, ujue financial orders, na mambo mengine ya masekula haya. Kama mtumishi wa umma, the civil servant, unaandaliwa. And then ukienda foreign service pia kuna foreign service regulations. Sasa zinakuandaa as a profession. Na unapanda, unaingia kwanza kama cadet. Unajua foreign service ni kama wewe unafahamu, kama jeshi.
Kama jeshi.
Na zime evolve pamoja. Ndio maana zinakwenda kwa rank. Unaanza cadet, third secretary, second secretary, first secretary, counselor, minister counselor, minister plenipotentiary, mpaka unakuwa huko general tena, balozi. So unakwenda kwenye zile ngazi na zinakujenga as a professional. Kwa hiyo hiyo mishale mishale hiyo umekumbana nayo mpaka ukifika huko. Mimi kutoka cadet mpaka kuwa balozi nikishapitia Yeah.
Mishale mingi.
Kwa hiyo unajua jinsi ya kudeal na haya mambo. Kwa sababu ni the point I'm making, no, not necessarily kwenye diplomacy tu. Umuhimu wa professionalism nadhani mzuri, na civil service ambayo ni professional na taasisi mbalimbali za civil service ziwe professional. Kuzingatia professionalism. Hiyo muhimu. Kwa sababu mambo yanafanywa kufuata taratibu. Sasa ukitaka kuinnovate kila mmoja ana innovate vyake, ndio unakuwa na vurugu. Yeah, sasa hayo ndio hata sera zenyewe zinakuwa za innovation innovation. Leo huyu ameinnovate hivi, huyu akija ana innovate hivi.
Consistency inakuwa haipo.
Haipo. Yeah.
Sawa, una la kumalizia?
Yes, nina swali moja. Alisema yeye anaweza kuclaim ni champion wa kuasisiwa economic diplomacy. Hilo naweza kuthibitisha kwa sababu japo amestaafu, ni colleague mwenzangu, ni cousin wangu, tumekuwa kwenye Helsinki process, tumefanya kazi vizuri sana.
Pamoja.
Unaionaje hii sera ya economic diplomacy? Tunakwenda vizuri? Kwa sababu mimi niliandikia paper wakati niko National Defense, economic diplomacy. Na katika paper yangu ile ambayo kwa kweli ilikuwa nzuri sana, ilipendwa, kwamba section ya serikali ni ndogo sana, lakini the private sector ndio imeibeba economic diplomacy. Unaiona economic diplomacy kwa zile lenses zako za mwanzo kwa sasa hivi?
Kwanza niseme Hamna contradiction between public sector and private sector. Now that I've said both. I was 25 years in public sector, 26 years now in private sector. I mean, government inataka economic growth. Government cannot grow GDP. It's a private sector investment ndio inaleta GDP. Kiinvest kama hapo umeinvest ndio ume employ na nini, GDP Government inataka employment opportunities. Government cannot create jobs. Hivi wafanyakazi wa serikali wanafika ngapi? Wanafika milioni 1?
Hawafiki.
It's the private sector that creates jobs. Government inataka kujenga mashule, mabarabara, mahospitali, manini manini. It is through private sector tax ndio unapata revenue ya kujenga hizo. So I don't see any contradiction between private and public sector. Sasa lakini sisi tunakuwa na debate wakati mwingine kama kuna conspiracy kubwa sana kwenye sekta binafsi. Ni adui ya kuwawinda hawa tuwakomoe.
Kuwawekea vizingiti.
Zimbabwe wana proverb yao wanasema "You're dancing on your bones." Unacheza juu ya mifupa yako. Yeah. Na hasa mi sio mchumi, mimi ni political scientist. Wachumi wanasema in order to develop enough investment stock, kuwa na mtaji wa kutosha kuinvest na nchi kama Tanzania ambayo so rich, mimi hiyo paradox, so rich yet so poor. So we have got everything.
So rich yet so poor.
Poor. Rich and poor at the same time, balaa kubwa sana. Enda kuzungusha akili.
Kabisa.
Unaweza kuwa punguani tu. So rich yet so poor. Ndio maana wakati mwingine huwa tunazunguka
Na hiyo ni title nzuri ya kitabu.
Sasa wachumi wanasema ili ku develop enough investment stock, your savings to GDP ratio lazima iwe 30% and above, ndio unaweza kuwa na mtaji wa kutosha kuwekeza ndani. Ingine utajazilia jazilia. Sisi wataalamu wanasema ni ratio yetu ni 15%. Kwa hiyo kuna gap hapo. Kwa hiyo swala la kumobilize FDI, it's not a choice.
It's a must.
It's a imperative. Hatuna uwezo wa ndani. Wakati mwingine inakuwa kama tuna choice hivi. Kwa maana wewe mwenyewe utafanya unless unaweza kujifunga kama Mchina kama nani, ukasema tunafunga mkanda, watu tunavaa nguo za aina moja, watu kula chakula saa fulani, wote tunasonga mbele. Kama tunaweza kuwa na discipline hiyo ya Kichina sawa, lakini otherwise kama tukiwa wa kawaida. So na hiyo niliiona wakati na mobilize FDI into Tanzania. Na sasa na mimi ndio nikasema nitumbukie huko Kwenye private sector.
kwenye private sector. Nimeona
Lakini swali lako lilikuwa
kuhusu what was it again?
Ah, bana, hiyo hivyo huko huko tumeishia huko huko.
Economic diplomacy unaionaje?
Sasa yes, nakumbuka swali lako. Economic diplomacy nje nje, sio ndani, nje. Ndio maana Waarabu wamekaa Waarabuni, balozi anaitwa safiri.
Safiri.
Mtu wa safiri safiri nje ndo. Yeah. Kwa hiyo mabalozi watu wa nje kutangaza huko. Economic diplomacy ina depend on your domestic policy kuhusu uwekezaji. Is your policies attractive enough kumrahisishia huyu safiri, huyu balozi Wapeleke ujumbe huko, jamani, njooni huko, msiende huko, njooni huku, huku kuzuri, kuna the environment is predictable, kuna incentives, kuna stability, kuna predictability, hamna kubadilisha badilisha gia kila wakati.
Apeleke huko.
Yeah. Sasa diplomacy, economic diplomacy and depend on your domestic policy. Ndio msingi wake.
Ndio msingi.
Kama wewe unajua foreign policy and depend on Domestic policy.
Msingi ni domestic policy.
Na hiyo economic diplomacy haina tofauti.
Sawa. Mimi swala la mwisho kabla hujaja. Juzi kati hapa Mheshimiwa Rais alisema kwamba because hii vita inaendelea na nini, mafuta yamepanda bei, tupunguze misafara, na akawa wa kwanza kama mfano. Lakini nadhani wasaidizi watendaji hawakuielewa ile kauli vizuri. Nikasikia mmoja anaulizwa kupunguza misafara inapunguza vipi bei ya mafuta? Ningekuuliza hili swali ungelijibu vipi?
Msafara ni costly. Na more the delegates kwenye msafara, the higher the cost.
Yes.
Sasa ukipunguza hiyo unapunguza cost. Hahitaji mengi sana. Na uzoefu wangu mimi labda mambo yamebadilika siku hizi. Unakwenda huko nje unakuta wafanya kazi wanne watano wengine. Bwana nimeshaondoka huko.
Sasa Waswahili wanasema kwamba maisha ni popote. Na inawezekana kupitia hapa kuna Gen Z amekuangalia sana tangu tumeanza mazungumzo mpaka muda huu. Pengine katika ndoto alizonazo ni kwenda kuishi South Africa ama kufanya kazi South Africa ama kufanya biashara. Pengine unaweza ukamwacha na neno gani?
Au kuwa Ami Mpungwe.
Yeah, wala sihangaiki kwenda kote. Nchi ina fursa. Kwanza tuna bahati ambao huku kwingine jamani, msikimbilie kimbilie tu, nyinyi mnajua. Ukiacha what happened in last October, it's generally a peaceful, a stable. Yeah. Kwa hiyo hilo swala la kwenda nje hata tusizungumze hapa. Ni hapa hapa.
Watu wanataka kutafuta maisha, kuangalia fursa nyingine nje ya Tanzania.
Hapa huna kitu unataka kutafuta huko.
Eh?
The easiest place ni hapa kwenu. Wewe hapa pana kushinda unataka kwenda huko nje. Eh? Labda kuna fikra za huko nje rahisi zaidi. No. Kwanza lazima uwe na vibali vya kuishi na huwezi ukapata vibali vya kuishi kama huna shughuli yoyote.
Na ni gharama. Ni gharama kuvipata.
Kwa hiyo hilo swala la kwenda nje, huyo kijana utamwambia asahau. Yeah. Asahau kwanza kwa sababu kuna taratibu zake, huwezi kwenda bila taratibu. Na unaweza kwenda okay, South Africa na sisi tuna visa, Hatuna visa, lakini na limit yake miezi 3.
Hatuna visa.
Lazima utoke. Yeah. Na lakini la pili, hapa kuna fursa nyingi kuliko South Africa. Nchi tajiri sana. Yeah. Kuna tunadhani huko nje ni rahisi tu, lakini hapa kuna fursa nyingi na kwa mifumo yetu ya kifamilia hii extended family na nini, hapa huwezi kuumbuka, huwezi kufa njaa kuliko ukaenda huko ugenini. Ugenini alafu unashawishika tu kuingia mambo mengine yasiokuwa na maana. Mimi nilikuwa naona vijana wanakuja wanaletwa pale ubalozini wakati mwingine 200, ukiangalia usoni hawajala siku.
Waliosema wanaenda kutafuta maisha.
Huko zao navunga huku mambo poa. Yeah. Unawapa ile nani. Kuna mmoja nilikutana naye siku moja, nilikuwa napaki gari mjini. Mzee Mpungwe, njoo paki hapa. Nikamwambia, wewe unirudisha mara mbili bwana. Lakini nimeamua sasa kupata riski ya baba.
Anaongoza magari.
Kanitafutia mahali pa kupaki vizuri. Mara mbili bwana nilikuja pale ukanipa nani. Akamwambia, bwana mlikuwa wengi sana. Yeah. Lakini naona maisha kajifunza kule. Sidhani kama atarudi tena kule. Yeah. It's not as easy as watu wanavyodanganywa. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo na tutakuambia Watanzania, maisha yapo hapa. Of course kuhangaika, mbona kuna vijana wengine wanatoboa hapa. Lakini of course at a different level, yale nilosema, lazima tuwe na sera ambazo zinaweza kufungua fursa kwa Watanzania wa rika tofauti, especially vijana. Yeah. Lakini na vijana wenyewe kujiongeza pia.
Okay.
Kujiongeza, usingoje serikali. Yeah.
Okay.
Yeah, usingoje serikali. Mimi na spend muda mwingi kule shambani kwangu, nakutana na vijana, mabesti wangu wa pale, kuna vijiwe pale shambani kwangu.
Umeajiri vijana wangapi? Jumla katika shughuli zako.
Na kama 50 pale. Yeah. Lakini wanakuta mama ntilie kama watatu pale wanahangaika. Yeah. Kwa hiyo wanahangaika na one thing, unless wamenidanganya, they are very faithful, sijasikia incidents. Yeah. Hamna kitu kinachopatikana nje ambacho hakipatikani hapa.
Yes.
Sasa hamna sababu ya kufuata kule Hapa kuna vingi zaidi kuliko vile vya South Africa.
wakati kipo.
Yeah. Maka watu wasizani kule kuna vingi zaidi. Wao wenyewe wanakuja kutafuta uwekezaji huko. Kwa hiyo nisinge encourage wa tafute namna, lakini kwa upande wao individually as groups za kujisaidia, lakini pia kwenye sera zetu za maendeleo tungetupia jicho hilo swala la to what extent, how can we get Tanzanians to be part of the transformation process.
economy
Sawa, sisi tunakushukuru sana sana. Mazungumzo yetu yamekuwa mazuri na nadhani yamekuja kwa wakati mwafaka.
Mwafaka. Na pale amesema maisha yanaanzia hapa, kwamba maisha yapo Tanzania.
Asante pia mdau wetu wa M&S Podcast.
Mimi si ningebaki South Africa, nilikuwa na marafiki. Sasa kwa sababu tunafunga, rais wakati ule alikuwa rafiki yangu best.
Angeweza kukupa kaeneo. Lakini ukaamua kurudi.
Narudi kwetu bwana.
Ukutaka kuwa illegal.
Sije kaumbuka.
Yes.
Sawa bwana, asante sana Global Education Link Limited kwa kuendelea kutudhamini na kusimamia vipindi ambavyo vinaruka kupitia M&S Podcast. Sisi tunakuambia we kijana, mzazi, mlezi, kama una ndoto ya kusoma nje ya nchi, kama una ndoto za kusoma vyuo bora kabisa nje ya nchi, basi waone tu Global Education Link Limited, watakulink na utaona fursa katika vyuo mbalimbali, na tunaamini utakwenda kupata elimu bora kabisa. Salma Mjenga, till next time, bye bye.
Bye bye.